Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, wanadamu wana mapenzi tofauti tofauti wanayopendana. Yako mapenzi baina ya mume na mke, yako mapenzi baina ya ndugu, yako mapenzi baina ya marafiki, yako mapenzi baina ya majirani, yako mapenzi baina ya wafanyabiashara, yako kila aina ya mapenzi. Lakini hakuna mapenzi yaliyokuwa bora kama mapenzi ya watu kupendana kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mapenzi haya yana faida kubwa sana, yametajwa katika hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hadithi iliyopokelewa na Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu anasema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah mtukufu, almutahabuna fi jalali, wale watakaopendana kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, lahum manabiru min nuri, watu hawa watakuwa na mimbari za nuru katika pepo. Watu hawa vyeo vyao watakavyopewa watakuwa wako katika mimbari. Yakhbituhum annabiyuna washuhada, watawaonea ngoa, watawaonea choyo mitume na mashahidi. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika urafiki wa mtu na mwenzake kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, urafiki huu ni urafiki bora sana, ni urafiki ambao una manufaa makubwa sana. Ziko hadithi nyingi zilizoeleza kuhusu urafiki huu. Ziko hadithi zilizoeleza kwamba watu watapata kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli. Zipo hadithi tofauti tofauti, na katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema watu hawa watapewa mimbari. Mimbari ni kama tunavyoona huku kwetu kwamba mtu anapanda juu kwa ajili ya hutuba, lakini ile ni mimbari maalum ambayo ina nuru. Hii itawapelekea manabii na mashahidi ambao wao ni watu direct wa kwenda peponi, lakini wataona ngoa, wataona choyo kwa wale watu katika nafasi waliopewa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kupendana kwa ajili yake subhanahu wa ta'ala. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.